Habari za leo wapenzi watazamaji, na karibuni sana kwenye chaneli yetu. Leo tunakwenda kuzungumzia mada muhimu sana kwa kila mwajiri, afisa usalama au meneja wa usalama hapa nchini Tanzania, na tutaangalia kwa undani mambo gani muhimu ambayo wakala wa usalama na afya mahali pa kazi, yani OSHA Tanzania, wanazingatia sana wanapofanya ukaguzi wao, na ni muhimu zaidi ya tuyajadili haya kwa kuzingatia sheria ya usalama na afya mahali pa kazi ya mwaka 2003 na kanuni zake. Kwanza kabisa ni muhimu kuelewa kwamba OSHA Tanzania imepewa mamlaka kamili ya kusimamia na kutekeleza sheria ya usalama na afya mahali pa kazi. Sheria yao mama ni sheria ya afya na usalama mahali pa kazi namba 5 ya mwaka 2003. So hii ndiyo Biblia yao wanapokuja kukagua, na kila kipengele cha ukaguzi wao kimejikita kwenye vifungu vya sheria hii. Kwa hiyo ni kuijua sheria hii ni mwanzo wako au ni mwanzo mzuri wa kuhakikisha kwamba unaepukana na faini mbalimbali na pamoja na kuhakikisha kwamba eneo lako la kazi linakuwa salama. Hebu tutazame moja kwa moja mambo muhimu wanayoyatafuta wakaguzi wa OSHA wanapokuja katika eneo lako la kazi. Kitu cha kwanza ambacho wanaangalia, wanakagua hati na nyaraka kama zimekamilika na pia kama ni halali. Na hapa huwa kuna vitu ambavyo wanaangalia. Cha kwanza wanaangalia usajili na uhalali. Jambo la kwanza kabisa lazima ujue, je, biashara yako imesajiliwa na OSHA na ina cheti halali cha usajili, na hakikisha tarehe yako haijaisha. Kitu cha pili ambacho wanaangalia ni sera ya usalama na afya. Lazima ujiulize swali kwamba je, kuna sera iliyoandikwa na iliyotiwa saini na uongozi wa juu na inayoleta dhamira yenu ya usalama, na sera hii inatakiwa kuwekwa wazi na iwe rahisi kupatikana kwa wafanyakazi wote. Kitu cha tatu ambacho wanaangalia ni tathmini ya hatari au risk assessment, ambao huu ni uti wa mgongo wa usalama. Kwa lazima ujiulize, je, unafanya tathmini za hatari na zimeandikwa au zimetunzwa kwenye document, na muhimu zaidi umechukua hatua gani kudhibiti hatari hizo. Kwa wakaguzi wataomba kuona rekodi hizi. Kitu cha nne ni ripoti za ajali na magonjwa ya kazini. Je, ajali zozote hata ndogo zimerekodiwa na kuripotiwa na kwa OSHA na kama inavyotakiwa na sheria pia inataka ufanye hivyo, na lazima uweke kumbukumbu sahihi za matukio yote. Kitu kingine ni rekodi za mafunzo. Je, wafanyakazi wako wamepata mafunzo ya kutosha kuhusu usalama wa kazi zao na matumizi ya vifaa na taratibu za dharura? Kwa lazima uweke rekodi sahihi za mafunzo yaliyotolewa. Kingine ambacho wanaangalia ni rekodi za ukaguzi wa mashine, na ambacho ni cha muhimu kuzingatia kwamba mashine zako zote ziwe zimekaguliwa, zikiwemo lifti, kreni pamoja na mashine zote ambazo unatumia katika eneo lako la kazi lazima ziwe zimekaguliwa. Kitu cha pili ambacho wanaangalia ni mazingira ya kazi kwa ujumla. Hapa wanaanza na kuangalia, lazima wataanza kuangalia usafi na utaratibu wako, nikimaanisha housekeeping. Kwa eneo lako la kazi lazima liwe safi, lazima liwe limepangwa vizuri na lazima lisiwe na vizuizi au obstacles ambavyo vinaweza kusababisha ajali. Pia njia za kutembea lazima ziwe wazi, zisiwe zimezuiliwa na kitu chochote. Kitu kingine katika mazingira wataangalia mwanga wa kutosha na pia uingizaji wa hewa, namna ya ventilation yako katika eneo lako la kazi likoje. Lazima ujiulize swali, je, kuna mwanga wa kutosha katika maeneo yote ya kazi katika eneo lako? Na lazima ujiulize uingiaji wa hewa au ventilation unatosha kuzuia vumbi, kuzuia moshi au harufu mbaya. Kwa haya ni muhimu kwa afya ya wafanyakazi pia. Kingine ambacho wanaangalia hapa ni njia za kutokea dharura au emergency exit. Hizi ni muhimu sana kwa sababu njia za kutokea dharura zinatakiwa kuwa wazi kila wakati, zisizuiwe na ziwe salama, ziwe na alama wazi ambazo zinaonekana. Kingine ambacho utaangalia ni vifaa vya kuzima moto. Kwa lazima ujiulize wewe mwenyewe, je, kuna vizima moto vya kutosha katika eneo lako la kazi na viko katika hali nzuri ya kufanya kazi na wafanyakazi wamefundishwa jinsi ya kuvitumia? Kwa hili ni muhimu kwa usalama wa maisha na mali. Kingine ambacho wataangalia ambacho ni cha tatu ni usalama wa mashine na vifaa. Hapa wataangalia vitu kama machine guarding au vilinda mashine. Maana hii ni muhimu sana kwa viwanda pia sana. Mashine zote zenye sehemu zinazozunguka au kukata au ambazo zinatoboa na ambazo zinafinya zinatakiwa kuwa na vilinda sahihi au zinatakiwa ziwe na zile gadi sahihi ili kuzuia ajali. Hapa pia huwa wataangalia utaratibu wako wa lock out na tag out kwa kazi za matengenezo au ukarabati. Na kwa lazima wataangalia, je, kuna utaratibu wa kufunga nishati au kufunga umeme au maji au kitu chochote ambacho kinazalisha energy na kuweka alama kwenye mashini ili kuzuia kuwashwa kwa bahati mbaya wakati wa matengenezo. Na hili pia ni muhimu kwa usalama wa mafundi. Kitu cha nne ambacho wanaangalia ni kemikali ambazo unatumia katika maeneo yako ya kazi. Hapa wataangalia namna gani unahifadhi kemikali zako kwa usahihi na namna gani umeweka lebo. Kwa lazima ujiulize, je, kuna kemikali zote ambazo lazima ujiulize, je, kemikali zote zimehifadhiwa katika maeneo salama na vyombo vyake vina lebo au zile container zina lebo ambazo zinaonyesha jina la kemikali na hatari zake. Na kingine ambacho watakagua ni karatasi za data za usalama au tunaita Material Safety Data Sheet, MCDS. Kwa lazima ujiulize, je, MCDS za kemikali zote ambazo unazotumia zinapatikana kwa urahisi kwa wafanyakazi wote, na hizi huwa zinatoa taarifa muhimu kuhusu jinsi ya kushughulikia kemikali kwa usalama. Kitu cha tano ambacho wataangalia vifaa vya kujikinga au personal protective equipment PPE. Wataangalia utoaji na matumizi. Kwa lazima utaangalia, je, umewapatia wafanyakazi wako PPE ambazo zinazofaa kwa kazi husika, na ni muhimu zaidi, na je, wanavivaa. Kitu cha sita ambacho wataangalia huduma za kijamii na huduma za kwanza. Hapo wataangalia vyoo na maji, na je, wataangalia kuna vyoo vya kutosha, safi na maji ya kunywa salama kwa wafanyakazi. Kuna kituo cha huduma ya kwanza, na je, kuna vifaa vya huduma ya kwanza vya kutosha na vilivyowekwa vizuri. Na cha muhimu zaidi wataangalia, je, kuna mtu aliyefundishwa au aliyefunzwa masuala ya huduma ya kwanza mahali pa kazi katika eneo lako la kazi. Kitu cha saba na cha mwisho wataangalia ushiriki wa wafanyakazi na usimamizi wa usalama, ambapo hapa wataangalia, je, kama kuna kamati ya usalama na afya katika eneo lako la kazi, sawa, na je, inafanya kazi ipasavyo na kujumuisha wawakilishi wa mwajiri na wafanyakazi. Pia wakaguzi wanapenda sana kuona ushirikishwaji wa wafanyakazi katika masuala mazima yote ya usalama. Na kingine je, wataangalia, je, kuna uteuzi wa afisa au kuna mtu au meneja wa usalama. Wataangalia, je, kampuni yako ina afisa wa usalama au meneja wa usalama aliyeteuliwa na mwenye sifa zinazofaa. Hapo sasa tukimaanisha mtu wa either ni safety officer, safety manager au safety coordinator au mtu yote ambaye amepewa jukumu la kuhakikisha usalama katika eneo lako la kazi. Na kitu cha mwisho hapa wanaangalia utekelezaji wa maelekezo. Sana sana hapa wanaangalia kama ikiwa umeshawahi kukaguliwa na OSHA hapo awali, na je, umetekeleza yale maelekezo yote ambayo yalitolewa na OSHA katika ukaguzi uliopita. Kwa hiyo kumbuka, lengo la OSHA si kukupa adhabu, bali ni kuhakikisha unawapa wafanyakazi wako mazingira salama na yenye afya, na kujiandaa vizuri kwa kuelewa sheria ya OSHA mwaka 2003 ndiyo njia sahihi au ndio mfunguo wako. So hakikisha unakagua maeneo yako ya kazi yote kwa makini na unarekebisha mapungufu yote kabla hawajafika, na ni muhimu zaidi kuweka nyaraka zako zote sawa. Je, una maswali kuhusu ukaguzi wa OSHA au kama una kipengele chochote cha sheria ya OSHA mwaka 2003 ambao ungependa tukijadili zaidi, acha maoni yako hapo chini na tutajadili. Kama umependa video hii, usisahau kulike, usisahau kushare na kusubscribe. Asanteni sana kwa kutazama na tukutane tena kwenye video ijayo.